Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku njema ambayo ametujalia. Tuko na somo ambayo tumeanza tangu jana siku moja, na tuko na tunaongelea ukombozi au ufungulivu, deliverance. Na niko naamini ya kwamba Mungu atafungua maisha ya watu wengi, na acha tu wewe ujiachie tu kwa Mungu ya kwamba Mungu akufungue. Unajua, ukiishi kwenye kifungo, ukiishi kwenye makamba ambazo zimefunga maisha yako, yani nakuhakikishia kwamba utapigana sana, utatumika sana, hautaona faida. Utasoma sana, alafu baada ya kusoma unakosa, unajiuliza nilipoteza muda kwa nini? Sababu tu maisha yako yamefungwa. Lakini acha nikutangazia kwamba Yesu ambaye niko na kuhubiria, kazi yake ni kufungua wale waliofungwa. Haiko nawaambia mitume, anasema nam, nimepakwa mafuta, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwafungua waliofunga, kuwatangazia mateka wafunguliwe, kuwaponya ambao wako na magonjwa, wenye mapepo wawe huru. Yani hiyo ndo kazi iliyomleta Yesu duniani. Na hata wewe ambaye maisha yako yamefungwa kwa namna moja ama nyingine, acha nikuambie kazi ya Yesu ambayo amenituma ni kwamba ufunguliwe. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu atakufungua siku ya leo tena kwa jina la Yesu Kristo.
God's time, Injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Huu ni muda wa Bwana.
Usomi wetu ni kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ni ule wa 10 hadi 17. Nitakuwa ninasoma mistari michache michache sababu ya muda wetu. Acha nisome neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bible nasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku 7 zifaazo kufanya kazi, basi njoni umponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Amen. Haleluya, haleluya. Tuko tunaongelea ukombozi na ni habari za mwanamke ambaye Biblia inasema Yesu alikutana naye kwenye sinagogi, hekaluni. Yesu akaona ya kwamba yule mwanamke, na Biblia inasema waziwazi ya kwamba alikuwa amefungwa na pepo wachafu kwa muda wa miaka 18. Imagine tu mwanamke ambaye alizaliwa akiwa mzima. Huyo mwanamke alizaliwa akiwa ananyoka vizuri tu. Sijui alikuwa wa urefu gani, sijui alikuwa wa rangi gani, lakini naamini ya kwamba huyo mwanamke alikuwa mrefu hivi kidogo, alikuwa wa rangi hivi kama, yani sio mweupe, sio mweusi, lakini alikuwa mzuri sana huyo mwanamke. Na ikafika muda ambao shetani sasa, sababu shetani kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuiba na kazi yake ni kuua. Shetani akatuma mapepo kwenye maisha ya ule binti. Na yule binti Bible anasema ya kwamba akawa amepinda. Yeye ambaye alikuwa amenyoka hivi vizuri akawa amepinda. Kitu fulani kimeota hapa kwenye mgongo wake, yani ameongezewa mzigo fulani mgongoni, anakuwa kama anabeba mzigo mgongoni, alafu amepinda kabisa, hanyoki tena, hana tena hiyo fomu yake ya kawaida, lakini amepinda. Haleluya.
Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Acha nikwambie rafiki yangu, inawezekana katika maisha yako vitu vilikuwa vinanyoka kabisa, vitu vilikuwa vinaenda vizuri, ulikuwa unaanza kazi, ulikuwa unafanya biashara, ulianza na pesa ndogo sana, ukaendelea, ukaendelea, biashara ikawa kubwa. Lakini wakati huu ninapoongea uko kwenye hali mbaya, vitu vimepinda, vitu vimeharibika. Ulikuwa unanyoka, ulikuwa unaelekea mahali fulani, lakini sasa hivi vitu vinashuka chini.
Inawezekana ulikuwa unaanzisha tu biashara, ulikuwa unapendwa, ulikuwa unakubalika na watu, lakini kwa muda huu ambao ninaongea, yani umekataliwa na watu. Ni sababu gani? Umepinda. Sikia nikwambie rafiki, mtu ambaye amenyoka anatembeaga hivi kama vile unavyoniona hapa kwenye video, ya kwamba mimi naangalia mbele, yani macho yangu yanatazama mbele. Unajua Mungu wakati ameumba mtu katika ulimwengu wa roho, aliumba mwili wa mtu akiwa anamaanisha mambo fulani katika ulimwengu wa roho. Mtu ambaye amenyoka, macho yake yanaangalia mbele, uso wake unatazama mbele. Kuangalia mbele ni kwamba una matumaini ya kesho. Kuangalia mbele ni kwamba unaamini ya kwamba kesho utafanya mambo mazuri kuliko yale ya leo. Kuangalia mbele ni kwamba leo ulikuwa maskini, lakini mbele yako, kesho yako kuna utajiri. Kuangalia mbele ni kwamba leo uko single, uko peke yako, lakini kesho wewe ambaye uko single leo, kesho utakuwa kwenye ndoa, utazaa watoto, utaendelea, utafanikiwa kwenye kila jambo. Hiyo ndo maana ya kuangalia mbele. Hiyo ndo maana ya kusema kwamba niko chini saa hii, lakini kesho nitakuwa juu. Na ndo mapenzi ya Mungu katika maisha ya mtu. Anasema mapenzi yangu, nataka ufanikiwe katika kila hali, uwe na afya njema, uwe mzima kama vile ifanikiwavyo nafsi yako, uwe kichwa na wala si mkia. Ndio mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na niko na kuhakikishia, haijalishi umepinda, mapenzi ya Mungu yatatimia kwenye maisha yako, sababu Yesu ameamua kukukomboa. Sasa kupinda, mtu ambaye amepinda yuko kinyume na yule ambaye amenyoka, sababu mtu ambaye amepinda, badala ya uso wake, macho yake kutazama mbele, macho yake yanatazama chini, anakuwa anaangalia chini. Sasa chini, Biblia inasema hatutakuwa wa chini, lakini tutakuwa wa juu. Mtu ambaye amepinda, mapepo yamevamia maisha yake, ni mtu ambaye tayari maisha yake yamekufa. Badala ya kuendelea, yeye anarudi, anashuka chini. Badala ya kupanda kibiashara, yeye anashuka chini. Badala ya kupanda kihuduma, yeye anashuka chini. Badala ya kuendelea, wewe uko unashuka chini. Na shetani amefanya hivyo vitu kwenye maisha ya watu wengi sana. Hiyo ni kazi ambayo, hiyo ni hali ambayo huyu mwanamke alikuwa amejipata ndani yake, ya kwamba amepinda, haangalii tena mbele, yeye anashuka chini. Ni makaburi huku chini tumezikwa, watu wanazikwa, maisha ya watu wengi yanazikwa huku. Ukizikwa, yani umesahaulika, historia yako imeisha. Oh my God, acha Mungu wa rehema akutane na maisha yako wewe ambaye umepinda, Mungu akufufue in Jesus name.
Bienve Ministries Online.
Kazi ya pili ambayo, kitu cha pili ambacho shetani alikuwa amesababisha kwenye maisha ya huyu mwanamke ni kwamba alikuwa ameondoa muonekano mzuri wa huyu mwanamke. Alikuwa ameondoa mvuto. Huyu mwanamke alikuwa tena hawezi kuvutia, hapendezi tena, hana tena urembo wake ambao alizaliwa nao, sababu shetani ameongeza kitu kingine kwenye mwili wake. Na hii imesababisha kwamba huyu mwanamke ambaye alistahili kuwa kwenye ndoa hawezi kuolewa tena. Mwanaume ataona sasa huyu mwanamke badala ya kuchukua mimba, tumbo ndio isogee mbele, mgongo ndio imevimba tena, inakuwaje? Kwa hiyo imemnyima yule mwanamke nafasi ya kutimiza destiny yake, kusudi lake ambalo lilifanya Mungu anamuumba mwanamke ili aende kumsaidia mwanaume mmoja, ili inazuia mpango wa Mungu ya kufanya kwamba huyu mwanamke azidishwe. Haleluya. Shetani amesababisha hivyo vitu kwenye maisha ya watu wengi. Ameondoa mvuto wako, ameondoa ile uzuri wako, ameweka sura nyingine. Ndio utaona mwanamke yuko tu anajiremba vizuri, anajimake up vizuri, lakini akipita barabarani wanaume wanaona kitu kingine, wanaona kituko fulani. Ngoja nikupe mfano moja. Kuna mtu nimewahi kukutana naye na ameniruhusu kutoa ushuhuda wake wakati wote nikiwa nahubiri. Huyu mwanaume alikuwa tajiri, anafanya kazi ya biashara, ana makampani mengi sana. Lakini huyu mwanaume alikuwa akichumbia mwanamke, hakuwa anafikia kwenye ndoa. Amechumbia wanawake 15, nasema vizuri, wanawake 15. Ana majumba, ana magari, ana kila kitu, ana maisha mazuri. Lakini akifika tu kwamba anaanza kuongea na dada, akisema tu basi mimi nataka nije kwenu, nijitambulishe kwenu, unasikia mwanamke anageuka mara moja, anasema no, mimi sitaki. Ikaendelea hivyo, akachumbia mwingine tena. Baada ya muda tu akianza kuongea vitu serious, mwanamke anamkataa. Akaendelea hivyo. Sasa wakati fulani tulikuwa tukihubiri, tulikuwa tukifanya seminar.
Huyo mwanaume akaja akatueleza, sasa watumishi wa Mungu, mimi nimekuwa nikikataliwa na wanawake, nina pesa, nina manyumba, nina kila kitu. Na kawaida kila mwanamke anapenda aolewe na mwanaume ambaye ametulia, amejiweza, na ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako ili na wewe pia uwe vizuri. Pokea mahela kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mwanaume huyu akaja kutuelezea kwamba nimekataliwa na wanawake 15. Sioni kama ni jambo la kawaida. Tukamwambia hapa kuna jambo, kuna jambo. Shetani ameweka jambo, kitu kwenye maisha yako. Mwanamke badala ya kukuona mwanaume anaona kitu kingine. Ukianza kuongea vitu serious inageuka kitu kingine. Kuna jambo la kiroho, mapepo yamekuzuia kuweza kuoa, kuwa baba wa familia. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anayefungua, anayekomboa, utafunguliwa. Nikachukua kitambaa changu nikamwambia futa. Nilikuwa nimemaliza kuhubiri, nikampa huyo jamaa ili aweze kujifuta na hicho kitambaa, na nikatamka maneno ya baraka, nikatamka ukombozi kwa ajili yake, nikafuta hiyo laana na hiyo mapepo ambayo yalikuwa yameharibu uzuri wa ule mwanaume kwa mbele ya mwanamke ambaye anatarajia kumuoa. Na baada ya miezi miwili akanipigia simu, mtumishi, nimepata mchumba, amekubali niende kwao Jumamosi hii, niko naenda kujitambulisha nyumbani kwao. Baada ya Jumamosi, mtumishi, mambo yote yamekuwa vizuri, akatuma mapicha. Baada ya hapo, yani alifanya vitu speed kwa miezi mitatu, alikuwa amechumbia na akafunga harusi, sababu alikuwa anaogopa kwamba anaweza kakataliwa tena, lakini Mungu alikuwa amefungua maisha yake tayari. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho shetani angeweza tena kuzuia. Na wengi sana wamekuwa hivyo. Biashara yako, unafanya biashara, lakini watu hawaoni tena bidhaa zako. Badala ya kuona vitu ambavyo unaviuza, wanaona kitu kingine. Yesu ninayekuletea leo iko tayari kukukomboa. Alipofika hekaluni, Yesu akamwona huyu mwanamke akasema, muda wako wa ukombozi umefika. Yesu akanyosha mkono wake na huyu mwanamke akanyoka. Yesu iko nanyosha mkono wake juu ya kazi yako leo, iko inanyoka. Yesu iko nanyosha mkono wake juu ya wewe dada ambaye umechelewa kuolewa, uko naolewa kabla hatujafika 31 Disemba ya mwaka huu, utashuhudia ndoa yako, sababu Mungu anakurudishia muonekano wako, Mungu anakurudishia mvuto wako, Mungu anakurudishia urembo wako, Mungu anarudisha fomu yako ya kunyoka. Amini tu. Nataka tu utulie. Kama uko unanisikiliza kwenye simu, unanisikiliza, unaniangalia kwenye TV, popote, nataka uguse hicho chombo ambacho uko unanisikilizia au uko unanitazamia. Uguse, weka mkono wako kwenye simu yako vizuri kwa imani, sababu mkono wa Mungu utagusa hicho chombo ambacho unatumia kwa kunisikiliza na kunitazama. Na mimi kama vile Bwana alivyoniagiza, niko nafanya tangazo, niko na declare jambo katika maisha yako. Amini tu ya kwamba Yesu aliyemgusa huyo mwanamke na akanyoka hapo hapo, mkono wa Yesu uko na kugusa kwa dakika hii. Tulia tu na tuweze kuomba. Amini kuna muujiza uko napokea dakika hii. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtoto wako, ninamwombea baba, mama, kijana anayenitazama, anayenisikiliza. Ulifungua wengi sana, ulikomboa wengi, uliponya wengi, ulifanya maendeleo, ulifanya kwamba biashara ya wengi iweze kuendelea. Ninamwombea huyu ndugu, ninamwombea Bwana, unajua kitu gani kimefunga maisha yake, kitu gani kimefanya maisha yake kupinda. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niko na tamka ya kwamba maisha yake yananyoka. Niko na tamka ya kwamba kazi yake inanyoka. Niko naondoa maski yote ambayo iliwekwa juu ya biashara yake, ambayo iliwekwa kwenye uso wake, ambayo iliwekwa kwenye maisha yake ili asionekane kama ulivyomuumba. Ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia Roho wako Mtakatifu amung'arishe kuanzia sasa. Roho wako amung'arishe, aonekane, biashara yake ionekane, kazi yake ionekane, maono yake yatimie. In Jesus name. Baba, timiza maombi yangu, jibu maombi yangu, sababu wakati wote wewe uko hapo kwa ajili ya kujibu. Achilia neema yako kwa ajili ya huyu mtazamaji, kwa ajili ya huyu msikilizaji, akushuhudie siku zote za maisha yake. Heshima na utukufu ni vyako milele hata milele. Ninakushukuru Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe na Bwana. Usikose kushare ujumbe huu na watu wengine kwenye contact zako, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Tuma kwa wingi ili wote tuweze kubarikiwa.
Kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire.
Niko natuma wito na ombi kwako. Natamani kwamba tuweze kuingia tena kwenye mitandao, kwenye media, kwenye radio na TV mbalimbali, na tunaomba kulipa pesa. Kwa hiyo mimi nahitaji msaada wako, nahitaji support yako ili tuweze kulipia vipindi kwenye radio, kwenye TV mbalimbali, kwenye nchi zote ambazo wanaongea Kiswahili. Tunatamani kabisa tuweze kuingiza injili ya Bwana Yesu Kristo huko. Kwa hiyo wewe ambaye unatafuta unasikia mzigo wa kuungana na mimi katika huduma hii, ninakuomba tu basi uweze kuwasiliana na mimi. Nitumie message yako kwa namba yangu ya WhatsApp +256 78 48 98 257. Nitafurahi sana kukupata, hata kwa ajili ya mahitaji ya maombi, unahitaji ushauri, una shida ambao unatamani tuongee kabisa, nitumie tu message yako na tutaweza kuwasiliana na kupanga ratiba ya maombi. Acha Jehova akukomboe. Amen.